Baada tu ya siku chache msanii wa gospel ambaye pia anajulikana sana kule sehemu za Ukambani, ambaye pia watu wengi tu wengine wanamfahamu kama Stephen Kasolo, ambaye pia ameweza kufanya kolabo nyingi hapa nchini Kenya, ikiwemo na Ringtone, ikiwemo na Rose Muhando. Stephen Kasolo ambaye pia aliweza kushikwa tu hivi majuzi na msanii fulani ama msanii mwenzake wa gospel ambaye pia anajulikana kama Stella Mengele, ambaye pia yuko famous ama best upande zile za Ukambani, ambaye pia inasemekana ndiye aliweza kumtia police station Stephen Kasolo, na akaweza tu kumaccuse kwa kuweza kumtusi kulingana tuna story ambazo pia zimekuwa zikiendelea pale katika social media. Ni issue ambayo pia mashabiki zao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu zaidi kuweza kujua kipi ambacho pia kinaendelea. Na aliyekuwa tu former governor wa Nairobi Mike Sonko ameamua kuweza kutoa statement ya kwake na kuweza kusema huenda tu akaweza kumrelease Stephen Kasolo ambaye pia sasa hivi tu bado yuko katika police station. Issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, haswa tu mafans wa kwao ambao pia wamekuwa tu wakimsupport kwa karibu zaidi, wakimblame tu Mengele ambaye pia ndiye aliweza kumarrest Stephen Kasolo, ambaye pia ameweza kusema kwamba angetaka tu aweze kumweka ndani 8 days, lakini Mike Sonko huenda tu akaweza kumrescue hivi leo ama kesho, kulingana tu na statement ambayo pia ameweza kutoa pale katika mitandao zake za kijamii ama mtandao wake wa Twitter, na ni issue ambayo pia mafans wa Stephen Kasolo wanafuatilia kwa karibu zaidi kuweza kujua kipi ambacho pia kinaendelea, kwa sababu kufikia tu jana bado inasemekana Stephen Kasolo bado alikuwa ameweza kufungiwa kabisa kuweza kukua release, kwa sababu mtu ambaye pia aliweza kumshika ni Stella Mengele, na lazima tu aweze kutoa statement ama aende mwenyewe kuweza kuwithdraw kesi ndiye aweze kuwa released, lakini hiyo haijaweza kufanyika kabisa, na huenda tu labda Mike Sonko akaweza kumrescue kwa sababu tu akimlipia bail basi itakuwa tu rahisi kuweza kumtoa, na ni issue ambayo pia tunafollow pale katika mitandao za kijamii kwa karibu zaidi, kwa sababu bado yuko ndani, na inategemea tu mapema hivi leo ataweza kukuwa released, kama Mike Sonko ataweza kufaulu kuweza kufika mahali ambapo alipo Stephen Kasolo ambaye pia ni msanii wa gospel kutokea tu kule Ukambani, ambaye pia amekuwa accused na Stella Mengele ambaye pia alimeweza kumkamata kwa siku 8, kulingana tu na statement ambayo pia alitoa pale katika mitandao zake za kijamii. Kumbuka katika Udaku 254 utakuwa unafuatilia issue nzima, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili.